Wa kumteua ndugu Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT Wazalendo kuwa mgombea wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Tume ya Uchaguzi Zanzibar imetengua maamuzi ya pingamizi na rufaa yaliyofanywa na msimamizi wa uchaguzi wa jimbo la Mtambwe ndugu Othman Khamis Othman dhidi ya wagombea wa nafasi ya uchaguzi katika jimbo hilo Dr. Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT Wazalendo na Hamadi Hamis Hamadi wa chama cha Mapinduzi CCM na kuwaidhinisha kuwa wagombea halali wa nafasi ya uwakilishi katika jimbo hilo. Akizungumza na waandishi wa habari huko katika ofisi ndogo ya Tume ya Uchaguzi Chake Chake Pemba, mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar ndugu Thabit Idarusi Faina amesema tume hiyo imeamua kufuta pingamizi hiyo kutokana na msimamizi wa uchaguzi kushindwa kuzingatia kanuni ya 15 mabano 8 ya kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo inamtaka msimamizi wa uchaguzi kuhakikisha kuwa fomu anayopokea imejazwa kikamilifu.
Tume imeamua kwamba msimamizi wa uchaguzi alishindwa kuzingatia kanuni ya 13 mabano 8 ya kanuni ya uchaguzi ya mwaka 2020 ambayo inamtaka msimamizi wa uchaguzi kuhakikisha kwamba fomu anayopokea iwe imejazwa kwa ukamilifu. Kwa kuwa msimamizi alishindwa kuzingatia matakwa ya kanuni hiyo, alikuwa kosa la mgombea. Kwa hivyo Tume ya Uchaguzi imetupilia mbali rufaa hiyo na kuthibitisha kuwa ndugu Hamad Hamis Hamadi anazo sifa za kugombea katika uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kwa tiketi ya CCM. Kuhusu rufaa ya kutoteuliwa kuwa mgombea wa ACT Wazalendo ndugu Mohamed Ali Suleiman kwa kutoa taarifa za uongo katika fomu za uteuzi chini ya kifungu cha 51 mabano 1b, tume imebaini kuwa ushahidi uliowasilishwa kujenga hoja ya kutojitosheleza na hivyo imetengua uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi wa kumteua ndugu Mohamed Ali Suleiman wa chama cha ACT Wazalendo kuwa mgombea wa uchaguzi mdogo wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo.
Aidha, mkurugenzi huyo amesema kwa mujibu wa kifungu nambari 52 mabano 4, uamuzi wa tume juu ya rufaa hiyo utakuwa wa mwisho na hautohojiwa na mahakama yoyote.
Kwa mujibu wa kifungu namba 52 mabano 4, uamuzi wa tume juu ya rufaa utakuwa wa mwisho na hautohojiwa na mahakama yeyote. Mheshimiwa Mwenyekiti amesisitiza na kuwataka vyama vya siasa kufanya siasa zenye tija na kuacha kufanya siasa ambazo hazitaleta tija katika kuweza kuwaletea maendeleo wananchi wanaosubiri kuwapigia kura wagombea ambao wanahitaji. Hivyo ameendelea kutoa wito tumalize uchaguzi wetu kwa salama na amani, kama tunavyojua kwamba kuna maisha baada ya uchaguzi wa jimbo la Mtambwe. Mtambwe tumekuta na amani na tuondoke kwa kuiacha na amani. Baada hayo, nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana.
Akieleza hatua walizochukua dhidi ya pingamizi hiyo kwa mwakilishi wa chama cha ACT Wazalendo Dr. Mohamed Ali Suleiman, wakili wa kujitegemea Saleh Saidi Mohamed amesema.
Kwa hiyo tukachukua hatua ya pili ya kukata rufaa kupinga maamuzi yale, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tukawasilisha hoja zetu za msingi na tume ikaona kwamba hoja zile ni za msingi. Mwisho wa siku basi ikatoa maamuzi kwa kuona kwamba rufaa yetu ilikuwa na merit na mgombea wetu leo ameteuliwa kuwa mgombea rasmi kwa nafasi hiyo ya ujumbe wa Baraza la Wawakilishi.
Kwa upande wake, mgombea wa nafasi ya uwakilishi wa jimbo la Mtambwe kupitia chama cha ACT Wazalendo Dr. Mohamed Ali Suleiman ameshukuru Tume ya Uchaguzi Zanzibar kwa maamuzi hayo na kusema kuwa katika kuimarisha demokrasia nchini changamoto ndogo ndogo zinaweza kujitokeza.
Kwa hiyo tunaichukulia kama ni sehemu ya changamoto kwenye demokrasia. Kwenye kujenga demokrasia imara lazima changamoto zitakuwepo, na nadhani hayo mengine watazungumzia chama changu, lakini mimi binafsi nasema hii ni sehemu ya changamoto na hatuwezi kufikia maendeleo bila kuwa na changamoto, na nashukuru kwa hapa tulipofikia. Ilikuwa ni mtihani mdogo, lakini tunaenda tumepambana nao na tunashukuru, nawashukuru wanasheria, nawashukuru mawakili kwa kulisimamia. Tumefanikiwa na tunaamini tutafanikiwa.
Hassan Mselem, Gingingi Online TV.